Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Mambo vipi mtazamaji wa Global Entertainment? Karibu sana kwenye Global Entertainment, lakini leo kuna kitu cha kushangaza kidogo kwa sababu tumezoea kuona tuna hawa wasanii wa sasa hivi na nini na nini. Hatujajua ni watu gani ambao waliuanzisha huu mziki. Wenye mziki wao leo ndo wametutembelea kwenye Global Entertainment. Kwa jina lingine unaweza ukawaita wahenga. Leo nipo na muhenga jamani, anaitwa Soggy Doggy. Wengi mkisikia jina la Soggy Doggy mtakuwa mnajua kibanda cha simu, sijui
Yeah. Bongo Records, Bongo Records. Mziki mnene, Mziki mnene. Soggy Dog, Soggy Dog, 40 Family, 40 Family. Yeah. I can see you. Uh-huh. Yeah. Nite Chief Rumanyika. Yeah. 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 Uh-huh. Yeah. Yeah. Uh-huh. Kibanda cha simu.
Ladies and gentlemen, welcome to the Hotpot Family Utajiju Communication Center.
Soggy Doggy, kwanza tuanzie hapa.
Mm.
Unajua tunaposema wewe ni muhenga, ni muhenga kweli, kwa sababu nikikuuliza sasa hivi tangu game umeanza mpaka leo una miaka mingapi?
Do, kiukweli kwa watu ambao hawajui, unajua mfano wanaweza kumzungumzia Dogo Janja ama Dogo Aslay, kama labda ni wasanii walioanza wakiwa wadogo wadogo. Mi nadhani nilianza mdogo kuliko wao. Mi nimeanza kuimba mziki mwaka 1992 na nilikuwa niko darasa la sita, na 1995 mi nilikuwa na wimbo redioni tayari, Radio 1 kipindi hicho, na mpaka hivi tunavyozungumza, wakati album zinaendelea kutoka, mi nilikuwa na album tano ambazo zilienda sokoni. Ni nahisi ni album baada ya Sugu na Lady Jaydee kuwa na album nyingi, mi ndio nayefuatia baada ya hapo, na album tano na single zaidi ya 100 na kitu. Na licha ya kuimba pia nimekuwa ni producer, nimeproduce nyimbo za wasanii wengi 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 sana, Afande Sele, Bushoke, Mangwea, Suma G, ZB, wengi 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 sana. Lakini pia nimetoa wasanii wengi, nimemtoa mimi Suma G mtaani mpaka akawa star, nimemtoa Datas kwa kuandika nyimbo zake na kumpeleka studio na kumsimamia, ZB pia, Hotpot Family karibu wote, kundi langu la mwanzo la Bantu Pound. So kiukweli na miaka zaidi ya 20 na kitu kwenye muziki, lakini licha ya kuimba pia nimekuwa ni manager wa wasanii. Kwa sasa hivi mfano na manage JMO, Tami the Baddest, na manage Ochu Shegi, na manage Dully Syskes, na manage Hussein Machozi. Belle 9 tupo kwenye upande wa shows tu. Kwa hiyo kidogo ni safari ambayo ni ndefu, ni ndefu. Na experience hiyo. Yeah.
Una manage Ochu Shegi, una manage Dully Syskes, una manage Hussein Machozi na JMO.
JMO. Aha.
Kwanza nikupe hongera kwa sababu hao wasanii wote ambao umemention kwamba una manage, tumeona JMO ana track yake mpya, tumeona pia ile Me and You imefanya vizuri.
Yeah, tunakula bata. Yes, yeah.
Dully Syskes Bombardier ndo kama hivyo inaendelea kupenya.
Sana, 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 sana.
Ochu Shegi naye Hussein Machozi ana ngoma japokuwa yeye kidogo kapotea potea, sio sana.
Yuko Italy, hilo ndio tatizo, lakini hivi tunavyozungumza hata hapa nahisi nimekuja. Yeah, na video yake mpya ambayo bado haijatoka, inatoka wiki ijayo. Ana video mpya kali pia amefanya kule. Na hiyo ndio kidogo imekuwa inaleta ugumu kwa Hussein. Maana yeye yuko Italy, anaishi Italy, anasoma Italy, anafanya kazi Italy pia. Lakini akipata nafasi ndio kama hivyo anakuja na rekodi audio, video anafanya kule. So nategemea atakuja kufanya huenda vizuri kuliko hao wengine ambao wako hapa.
Kitu kimoja hapo kimenishangaza kwenye kusema kwamba una kwenye hao wasanii ule wa mention. JMO naye pia tunajua kama ni muhenga na Dully Syskes. Au kama leo muhenga na manage muhenga mwenzie.
Unapozungumzia wahenga kuna tofauti kubwa kati yangu mimi JMO na Dully. Mimi ni mhenga zaidi, yani mimi na rekodi, JMO hajairekodi, Dully Syskes hajarekodi. Dully pamoja na udogo wake, kwa mfano, Like mwaka 96 97 nimewahi kulala kwa kina Dully Kariakoo. Kisa cha kulala ilikuwa ni kwamba mimi nakaa airport, Dully anakaa Ilala. So tukienda mfano Billicanas, alafu wakati wa kutoka hadi nipate usafiri wa kurudi airport ilikuwa ni mbali. Dully kalikuwa ni kachali fulani kanaingia ingia kila kona, yani kanaongea na kila mtu. Kwa hiyo kidogo kalijenga kuniamini mimi, na kwa sababu of course nilishatoka, ilikuwa ni rahisi kunifuata, bwana bro, kwani unakaa wapi bro? Mimi nakaa airport. Kwani sasa huko ni mbali, kwani usiende kulala au mtu Tabata nani Ilala? Tunaenda Ilala tunalala. So hata JMO, mimi natoka nasoma Mbeya, niko Meta Sekondari Mbeya. JMO alikuwa anasoma Irambo Mbeya pia. Lakini mimi nilisha rekodi, nilishakuwa star, JMO bado hajawa star. So ni kati ya wale machali, japokuwa JMO kwangu mimi ni mkubwa kiumri, ila nilimtangulia tu. Ni kati ya wale wana ambao nilikuwa nasema da, huyu jamaa akija kupata nafasi atatoboa.
Atatusua.
Na kweli baadaye nikaja nikaona hizo nafasi zinatokea na watu wanasonga. Mfano mwingine tu mdogo ni mtu kama Mwana FA. Mwana FA akasoma na kakaangu Tanga Tech, Tanga. So wakati wanasoma, Mwana FA alikuwa anakuja nyumbani kwetu kumfuata kakaangu. Alikuwa rap yeye. Mimi tayari nisha rekodi na nilikuwa na rap. Anakuja ananiuliza, bwana hii game inaendaje hii? Ambia inaenda hivi inaenda hivi. Ah, mimi mwenyewe na rap lakini nilikuwa simzingatii kama msanii. Niko naishi Mwanza mwaka 2001 hapo 2002 napigiwa simu naambiwa, bwana kuna ngoma imetoka huku da, kuna msanii anaitwa Mwana Falsafa karekodi na nani na JMO, wimbo unaitwa Ingekuwa Vipi. Kawadisi watu mo, kawataja watu kibao. Nikauliza mimi mwenyewe kantaja? Akaambia wewe hajakutaja. Huyu msanii gani anataja wasanii ya mimi anitaji? Maana kama miaka hii tu, kama mwaka huu tu inatoka Zilipendwa natajwa.
Ukajiuliza kwanza.
Sasa najiuliza 2001 2002 mtu anatoa wimbo anitaji why? Nikawa namuuliza ni nani, lakini nilikuwa siwezi jua kama ni Mwana FA. Lakini baadaye nimekuja da nikakutana na Mwana FA ananiambia, bwana umesikia ngoma yangu? Mimi nilikuwa namuita Hamisi Sly. Umesikia ngoma yangu? Ah, ipi? Mimi ndio nimerekodi ile ngoma Ingekuwa Vipi?
Na JMO unashangaa
Nikamwambia, ah, ndio wewe kumbe. Kumbe ndio maana hujanitaja mule. Kwa sababu ilikuwa ni kama familia, alikuwa anakuja home. So hawa hata Mwana FA kwangu mimi ni mkubwa kama mwaka. Lakini kwenye game nilitangulia, na nilitangulia ni kwa sababu mimi nilikuwa ni mtundu sana, nilikuwa napenda mziki sana.
kwenye game
Tena si mziki tu wa hip hop peke yake. Si tumelelewa na mama yetu tu. So mama yetu, furaha yetu sisi kubwa kwetu ilikuwa ni kuwekewa mziki, iwe ni bolingo, iwe ni blues, iwe ni taarab, aina yote ya mziki. Na hata kwenye maharusi ya ndugu zetu kipindi hicho na miaka yangu 4, 5, 6 hivi, bila mimi kucheza kwenye harusi kama ni bolingo au hata ni R&B, ile harusi bado haijanoga. So nimetokea huko, yani nimekuwa ni na hata naenda mimi studio kurekodi ilikuwa sio kisirisiri, yani mama alikuwa anajua kwamba huyu jamaa anaenda kurekodi.
huyu anaenda kurekodi.
Sema tulikuwa ni watoto wa mama. Mimi nilikuwa kabla sijamaliza primary saa 12 inabidi niwe ndani ya geti. Nilivyomaliza primary kuja kumaliza form 6 saa 4 usiku ilikuwa ni mwisho, lazima niwe nimerudi home. Otherwise nikatafute sehemu nikae. Na hadi hapo nikaanza kumjua mtu kama Dudu Baya, maana home ilibidi ni shift, nikaenda kuishi na Dudu Baya nyumbani kwake. Sasa ogopo nakutana na wewe Sogy, ukizingua nitakupa bumba kio, naambia wewe shika adabu yako. So Dudu Baya pia ni mdogo wangu, yani ni mdogo wangu. Alafu tulikuwa tunaelewana sana. Yani hadi kwenye yale maisha unaona Dudu Baya na nini na uchizi wake, ubabe wake.
Ubabe wake hajawahi kuzingua.
Ah, Dudu Baya mimi hajainzingua, afu kwa watoto wa kike Dudu Baya anakuwa mdogo kama Piriton yani. Kwani alikuwa ni ile anakuja kwangu analia, bwana yule shemeji yako ananizingua nini nini nini.
Kwa hiyo Dudu Baya na ushababi wote walikuwa analia.
Ah, labda kama mwanamke yule alikuwa hajampenda, lakini kampenda Dudu. Ah, Dudu alikuwa mbona ni Dudu zuri tu. Mimi nilikuwa namtania sana Dudu. Mimi leo hii nakwambia, ukinipeleka kwenye show yoyote ya msanii yoyote nchi hii yenye nyomi ya wasanii, yani ya watu wameingia 5,000 kwenda juu, hakuna msanii atanifunika. Kwa sababu gani?
Watu wamekumisa.
Watu wamenimisi, that's one. Lakini pia najua jinsi ya kucheza na wale watu. So JMO anakaa sana ndani, alafu ni muelewa, ni mtu mzima. Yaani ukimwambia Mo hapo nakosea, JMO hawezi akajipeleka tu studio kwenda kurekodi. Yaani lazima mjadiliane. Hiyo that's one kwa JMO. Na ni mtu ambaye yuko business minded, yani anajua kwamba hapa watu mimi namuita boss, ananiita boss, kwa sababu management tunaoifanya ni tofauti.
Hao wasanii wote niliokutajia wao wameniajiri, sio kama mimi nimewaajiri. No, wao wananilipa mimi kwa kufanya shughuli zao. Anakuambia da bwana, hapa naona kama tupite na trap, kwa sababu sasa hivi watoto wanaimba trap na mimi najua naweza nikafanya. Ana trap zake kama nne, tunachagua moja inaenda, unakuta inabamba. Baada hapo tufanyeje? Hebu tuwarudishe kwenye benga hivi tuone. Mnashauriana, mnaona vitu vinaenda. Na ni mtu ambaye haogopi gharama kwenye kujibrand. So unaona pesa madafu, nisaidie kushare zote video ni SA South Africa na Me and You pia ni South Africa video.
Me and you na hata hii nakula bata
Hii na Kulabata tumeshoot hapa. Lakini leo hii ukienda mfano tumeshoot kwenye boti. Boti yenyewe tu kukodi ni dola 600. Ukipiga dola 600 ile ukapiga na hela zetu za kibongo, unajikuta ile gharama yake kwa msanii mwingine angeona kwa nini siende nikashoot kwenye gari tu?
na ungashuti Coco Beach.
Nikashoot Coco Beach. Lakini mule ndani umeshazungumza, si tuko kwenye yachi, sijui tuko kwenye nini. Yachi inabidi ionekane uhalisia. So JMO pia akitaka kitu chake yuko tayari kwenye kuinvest.
Of course unajua huwezi kusema leo hii mtu kama Alikiba au mtu kama sijui labda Ommy Dimpoz aache kumheshimu Dully. Unaanzia wapi?
Hao wapo wanaovimba.
Wakati unakuja kwenye mziki kuna watu umewakuta na lazima wale watu cooperate nao vizuri ili muweze kusaidiana.
Wapo wanaovimba.
Wapi wanaovimba?
Wapo, wapo.
Kama nani aliwahi kuvimba?
Wapo, wapo, wapo. Yaani bahati mbaya unajua, bahati mbaya mimi wasanii wengi nakuwa siwajui. Na ni kwa sababu labda siku hizi sitangazi. Kwa sababu wakati natangaza ndio nilikuwa naweza nikajua, kwa sababu lazima nifuatilie. Lakini
Naomba unitajie msanii at least huyo unayemjua mmoja au wawili ambao ushaonaga hawa ulikutana nao afu wakawa kama wamekuvimbia fulani hivi.
kwa haraka haraka. Rosa Lee anavimba bwana. Rosa Lee anavimba. Labda ni kwa sababu hakuwahi kunijua, hakuwahi kuwa mshikaji wangu. Lakini maishani kwangu nimekutana na Rosa Lee mara mbili. Mara ya kwanza ilikuwa ni birthday party ya Salam, meneja wa Diamond. So nilialikwa siku hiyo. Na mara ya pili alikuja Mwanza kwenye show. Akaja kwenye kituo nachofanya kazi, ndio tukakutana mara ya pili. Lakini ene labda ndio wanavyofundishwa na watu wao ambao wanaongoza.
Hivi subiri kwanza brother. Ukisema mtu anavimba, anavimbaje? Ni kwamba umepishana naye hajakusalimia au umemsalimia wewe hajarespond au yaani kuvimba ndo anavimbaje?
Anaweza akakujibu, anaweza ukampa salamu hata ile anavyoijibu mtu kaona da.
Inatokea tumboni.
Alafu ukicheki mimi kuna mfano kuna wasanii ambao nimewahi kuwauliza, sio hawa ambao nimesema wanavimba. Nimewahi kuwauliza nikamwambia, ili uwe msanii wa kunivimbia mimi, uwe na uhakika mimi nikikupa milioni 3 nikakwambia twende Muleba kwetu sisi Bukoba huko Muleba, nilipe ukumbi, nilipie mziki, nilipie matangazo, niseme jamani, huyu Bishosti hapa anakuja kuimba, kiingilio buku 2, utaweza kurudisha hela yangu?
Ujaze ukumbi.
Kama utaweza kurudisha hela yangu, endelea kuvimba. Kama huwezi kurudisha hela yangu kwa kujaza watu Muleba, Ukerewe, Tarime, Kasulu, Same, Mererani na Manga, basi we bado hujawa msanii wa kuvimba.
Kwa hiyo Rosa Lee hawezi kurudisha hela yako Muleba.
Na nimesema si Rosa Lee, nimewahi kuzungumza kwenye group letu moja la wasanii la WhatsApp. Nikamwambia msanii yote unayevimba, je, nikikupa kiasi fulani hivi unadhani kwa nini Juma Nature bado anaishi na hatoi ngoma? Na akienda kwenye show zao anawafunika.
Kwa sababu tayari walishatengeneza hit song.
Juma,
Kwa hiyo sasa hivi
licha hivyo ni mtu wa watu. Juma Nature hawezi kuvimba. Yaani ni mtu wa watu. Yaani Nature hawezi akapita kwenye kijiwe hajasalimia hata kama watu wa. Yaani huwezi kumkataa Nature. Unamkataa Nature vipi wewe?
unajua kuna kitu kimoja nakiona sasa hivi. Kuna tofauti kubwa sana kati ya nyie wanamuziki ambao mlianza zamani na sasa hivi. Of course hiyo tabia ya Juma Nature utakutana nao pia kwa JMO vile vile. Ukikutana na JMO pia sio mtu wa hivyo. Utakutana kwa wasanii wengi sana wa zamani.
Sasa mimi nikwambie mfano kwa wasanii wa sasa.
Kitu gani ambacho unahisi wasanii wa sasa kinawapa hiyo tabia?
Wasanii wa sasa watu wanaweza kumzungumzia labda Diamond. Nakutana na mtu anamzungumzia vibaya Diamond. Mimi mtu akimzungumzia vibaya Diamond natamani mpige hata makofi 5. Hivi unajua Diamond vile na umaarufu wake na hela zake na nini, maana sasa hivi kanizidi hadi dhambi. Yaani Mimi nilichomzidi yeye ni kwamba mi ni legend, mi nilianza kabla yake na album 5, yeye ana hata moja, ndiye anataka kutoa moja. Lakini Diamond tukikutana mpaka leo bado ile shikamoo bro ipo. Barnaba anaishi maisha ya Juma Nature. Yaani Barnaba hata saa nyingine mimi naweza nikakaa sehemu nimekaa tu namuona yule anakuja afu naangalia ye yukoje yukoje.
Atakusalimia au atakupita?
Sio mimi tu, watu wengine baki. Yaani sijizungumzii mimi. Unaona zile jinsi anavyo pita msechu.
Anavyohandle watu.
Watu kama hao. Yaani unaona kabisa kwamba huyu anajiachiaje na watu. Kwa sababu mtaji wa msanii bila kama una watu wewe sio mwanamuziki.
Kwanza hii tabia ipo zaidi kwa wana hip hop au ipo kwa hawa wenzetu hawa wengine?
Kwa hao watu wa kuimba imba ndio wewe mwana hip hop gani anakuwa mtu wa kuchuna? Hip hop yenyewe tuelekeze tu wenyewe.
Lakini Rosa Lee ni mwana hip hop unajua.
Huwezi yaani unajua,
Ni female rapper yule na anafanya vizuri sana.
je, narudia tena, tukienda Ukerewe watu watajaa akiwa Rosa Lee tu.
Sasa yani hapo hujanielewa. Umeniambia tabia ipo kwa watu wa kuimba imba, yani I mean tukisema kwa haraka haraka tutasema kama watu kina Jux, kina Ben Pol, sawa.
Sasa ni tofauti pia Ben Pol.
Lakini nimeshangaa
Ben Pol ni mwanamuziki mwingine ambazo hizo pia yeye hana. Ben Pol last time ameibuka Mwanza. Amenikuta kuna kiwanja fulani huwa anatulia tulia jioni. Tena ndiye alikuwa anaenda airport anaondoka. Lakini kwa sababu ya muda na wale watu waliokuwa huko naye wakamleta kwenye hicho kijiwe. Tunakaaga watu kama 30 hivi. Ben Pol kaja pale kasalimia, yani alipofika tu pale, jamani habari za hizi, mambo vipi wazee? Mimi hataja nishtukie kama niko pale. Watu wakamuitikia tu. Akakaa. Watu wengine, sio Ben Pol, sio Ben Pol. Watu wanamfuata wanapiga naye picha. Mimi nimeuchuna tu.
Kama umjui.
Kwa sababu alivyosalimia na mimi nilihisi ameniona. Baadaye anaondoka ndio, he, kumbe bro uko hapa naye. Basi mimi nilivyotoa ile salamu ya pamoja sikutegemea kama uko hapa. Nini? Tukasalimiana fresh. Lakini sio mchizi wangu ule ambaye eti mimi naweza nikakaa haijapita wiki tatu sijui haijapita wiki mimi sijaongea naye. Ni uongo. Mimi na Ben Pol tunaweza tukakata miezi mitatu hata sita hatujaongea. Lakini ile tabia alivyosalimia tu watu ile mimi niliona da, hivi ndio inavyotakiwa kuwa. Umakuta watu hata kama wewe ni nani, unaweza ukadondoka hapo ukafariki. Nani anayekubeba? Si ndio hao ambao unawaletea shobo, unawaletea nini kwamba wewe babu kubwa? Mziki hauna ubabu kubwa. Kwa sababu hata Dr. Remmy Ongala alikuwa ni babu kubwa. Leo hii yuko chini ya futi 6 chini. Watu wamemfukia.
Of course.
Kuna mtu alikuwa na ile damu ya kupendwa kama Mangwea. Mangwea hakuwa analeta ubabu kubwa. Mangwea alikuwa anapendwa na kila mtu. Yaani Mangwea alikuwa ni next Juma Nature. Japokuwa amemzidi flow Juma Nature. Ila ile mtu wa watu, Mangwea alizikwa na watu, yani nathubutu kusema Kanumba kupata watu nusu ya Mangwea. Hakupata, na alikuwa azikiwa Morogoro. Da nzima ilihamia Morogoro, Morogoro nzima ilikuwa pale. Wengine tulishindwa kwenda kaburini na ule msafara. Ilibidi tusubiri watu wakazike waondoke. Sisi baada ya watu kuondoka ndio tukaenda watu wa Bongo Records sasa. Kwenda pale kupiga sala zetu na nini. Ni kwa sababu jinsi alivyokuwa yule bwana mdogo. Kwa hiyo kuna maisha tofauti ya mziki. Tusilete ule utofauti kwamba mimi ni mwanamuziki. Unajua kila mtu Mungu kampa kinani chake, yani kampa kitu chake. Unaweza kuwa mwanamuziki lakini sio na akili nyingi pia.
Mtazamaji wa Global Entertainment, umeweza kumsikia Soggy Doggy ametoa message kwa wasanii wa sasa hivi. Baadhi ya tabia za kuvimba vimba nini bwana, unavimba nini? Unavimba lakini mwisho wa siku kuna mstari mmoja kwenye ngoma ya hip hop, sikumbuki ni ya nani, anasema uvae suti uvae nini, wote tutazikwa wapi? Chini. Kama sikosei ni ngoma, mstari huo unapatikana kwenye ngoma ya Stamina Shorwebwenzi. Kwa hiyo hizo habari hizo mishe za kuvimba vimba tuachane nazo.
Yeah.
Nini bwana, ukipita ongea na mashabiki wako. Unajua mwisho wa siku mziki unafanya kwa ajili ya watu. Sasa kama unafanya mziki afu watu wenyewe unawavimbia vimbia inakuwa sio kweli.
Unaweza ukatokea kwenye show unashangaa, say yo, watoto wameminya. Say yi, yi, watoto wameminya. Sema wo wo wo, watu kimya. Hey.
Kumbe alikuwa na kinyongo cha siku nyingi.
Hey, alafu unajua siku hizi umeshakuwa utandawazi, vitu vinaliki dakika moja tu.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.